Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Nataka tuligusie ile swala la Young Africa ambazo tetesi zinazidi kuendelea, ama tuseme ni issue ambayo ipo kuhusiana na mchezaji wao katika issue za malipo. Hivi unaliona litaenda kuwaangusha kinamna moja ama nyingine Young Africa kama wasipowekea mkazo jambo hili?
Nafikiri FIFA wameweka utaratibu mzuri sana, lipa deni. Kwa hiyo kwa Yanga hata it's not a big story kwa sababu naamini watalipa. Unakumbuka ilikuwa ni mchezaji gani yule? Ilikuwa sijui mchezaji gani hivi hivi karibuni Yanga hii ilikuwa ni kocha Luke Aimel.
Okay.
Luke Aimel unakumbuka? Wamemlipa, shughuli kama imemalizika. Nafikiri hata Gael watazungumza naye watamlipa, na it's not a big story kwa sababu football unajua dunia nzima timu zinadaiwa, na sema kuna utaratibu mzuri ambao unafuatwa kwa ajili ya kufanya nini, ya kufanya malipo. Nafikiri kitu kikubwa cha kufanya kwa klabu zetu ni kuhakikisha kwamba wanafanya mazungumzo haya mambo kabla hayajatoka nje. Unajua klabu kama ya Yanga kukutana watu kuambiwa, yani jana unajua mechi imemalizika wanashangilia 5, alafu TFF wanaachia ile ngoma. Watu TFF walishindwa kusubiria mpaka tumalize kusherehe zetu. Unajua inakuwa sio kitu kizuri, kwa sababu naamini wangeweza kuzungumza na mchezaji au na uongozi au wangetengeneza vitu vingine vile vinaishia ndani. Yani klabu kubwa kama ya Yanga kuonekana kila kukicha, mimi sipendezi na hiyo kitu.
Ila leo tumesikia kauli ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani amesema kwamba wao hata kama wakiwafungia hivyo hivyo kwa kikosi walichonacho moto utakuwa
Maneno tu, maneno tu, kwa sababu mwisho wa siku klabu ili iwe na afya nzuri lazima ifanye sajili.
lazima ifanye sajili
Huwezi kuwa na kila kitu kikao kimekamilika. Kuna injuries zinatokea, kuna wakati form zinashuka, kuna wakati kocha anahitaji bora zaidi ya kile, na kuna dirisha dogo linakuja.
zaidi, yes.
Kwa hiyo inawezekana Max Nzengeli hatoshi, unahitaji kuongeza chuma kingine, inakuwaje? Kwa hiyo mimi nafikiri ni kwamba wamalizane, na watamalizana bila shaka, na dirisha watafunguliwa, Yanga wataendelea walipoishia. Bwana, safari nikwambie tu Yanga naona wako vizuri sana. Simba wana timu nzuri bado haijachanganya.
Hapo hapo nilikuwa nataka tugusie, unamwambiaje mpinzani wake ambaye ndio wanafukuzana katika michuano hii?
Kwa sababu wote kwanza unajua wana alama 6. Azam ana alama 6, Yanga ana alama 6, Simba ana alama 6. Simba wana demand performance bora ndani ya uwanja. Sio? Simba hamna kingine ambacho anadai kwa sababu wanafunga lakini wanaruhusu mabao pia, hawachezi ule mpira ambao wameuzoea. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kocha Robertinho anapaswa ku make sure kwamba hicho kitu yani aamke mapema, kwa sababu naamini watu hawawezi kuvumilia sana. Unajua watu wanahitaji, kwa sababu hizi jokes, unajua utani wa jadi ndio unapelekea mambo mengine, unaweza kujikuta unafanya maamuzi ya tofauti.
Yes, kweli.
Nani anamkumbuka kocha wa Yanga wakati anakuja kabla hajaja Luke Aimel, kuna kocha alikuwa ni Mserbia anaitwa Krmpotić, Zlatko Krmpotić. Alikuja, alifundisha, aliongoza Yanga kwenye michezo 8. Hakupoteza mechi hata hii. Alishinda mechi 5, alitoka sare mechi 3. Na mechi ya mwisho aliifunga, alikuwa anashinda 1-1 1-1. Mechi ya mwisho akaifunga Coast bao 3 kwa Mkapa pale. Watu wakasema uff, wakashusha pumzi, lakini usiku tukaona taarifa kwamba klabu imeachana kwa sababu timu ilikuwa haichezi vizuri. Kwa hiyo sometimes timu inaweza kuwa inapata matokeo lakini watu hawafurahishwi na namna inavyocheza. Kwa hiyo kama hii situation ambayo tunaiona itaendelea kwa Simba, sitoshangaa kuona watu wakifanya maamuzi, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki ndio wana demand hicho kitu ambacho wanakiona kwa wapinzani, ikizingatiwa wao ndio tuseme kama ndio watu ambao walikuwa wana sifa hiyo ya kuchezea mpira vizuri kwa miaka almost 4 5 iliyopita. Kwa hiyo hawawezi kuvumilia, na naona mimi niko kwenye magrupu mengi sana na waona wanasema da, bwana, ndugu zetu wanaupiga mwingi wa moto, tusiongee uongo.
Ni yao.
Ninazo hapa, nitakuonyesha mimi ninazo message hapa kwenye magrupu makubwa tu.
Mahali alisema eti paka waseme.
Mpaka wasema hawezi kusema.
Kwa hiyo hii play season ya pili ya karibia nusu mwezi ya Simba, unategemea kukiona kitu gani zaidi Simba wakirudi ulingoni, haswa ni uwanjani inamaanisha, haswa katika michuano yao hii ya Super Cup? Unategemea kipi kwenda kukiona?
Na unajua kwenye Super Cup ni michuano tofauti na huku. Ligi ni tofauti na mashindano ya klabu bingwa na Super Cup. Mashindano ya muda mfupi yana strategy zake. Unaweza ukajikuta unachukua hadi kombe kwa sababu unacheza kwa mipango, kwa malengo.
Tofauti na ligi, ligi ni marathon, ni ndefu, vitu vingi vinaendelea, mechi zipo nyingi sana, mechi takriban 30. Lakini kwenye mashindano kama ya Super League ya Klabu Bingwa ni mechi chache, unahesabu unafikia kwenye nchi ya ahadi ama unaishia ulikoanzia. Kwa hiyo unaweza kucheza kwenye klabu bingwa ama Super League ukaperform, lakini kwenye ligi ukaja usi catch up na ukajikuta unapoteza. Kwa hiyo naamini kwa Simba, kwa tabia zao walizonazo kwenye michuano mikubwa ya Afrika, obviously Simba nawapa nafasi ya kufika mbali na kufanya vizuri zaidi even kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sina mashaka na Simba Sports Club kwa sababu tofauti, unajua unapocheza kwenye ligi moja mnasomana, ni rahisi sana kubaini mapungufu ya mtu au umdhibiti vipi na uka catch up na uka outshine. Ndio maana ligi, yani ligi ni ngumu tofauti na mashindano mengine. Au mashindano mengine ukiseti standard nzuri na ukawa na kocha mwenye mbinu unafanikiwa. Kwa hiyo naona Simba anaweza akafanya vizuri kimataifa hata kwenye ligi iwapo hawatoruhusu pressure za nje wasiharibu timu yao. Wana wachezaji wazuri sana, wakipata fitness na muunganiko nafikiri Simba itakuwa ni timu bora, na tukashuhudia sasa ushindani mkubwa kati ya Simba na Yanga na hata Azam ambao naamini na wao hawawezi kukubali kuchekwa mara mbili zaidi. Yeah.
Waliamua usifikiri tumesahau. David, naomba nikushukuru.
Thank you.
Okay, huyo ni David Kampista ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa. Mengi ambayo tumeyaongelea ni kuhusiana na yale ambayo yanaendelea ya klabu ya Young Africa, huku tukigusia gusia zile furaha na sherehe zao zikizidi kuendelea kuhusiana na ule mnada wa 5G ambao Young Africa wamesema wameshaugongelea katika uwanja mbalimbali. Kwa wamesema wameugongelea pale Chamazi. Sasa sijui watauhamishia na pale kwa Mkapa pindi utapofunguliwa ama vipi. Hii ni PMTV ambayo sisi tunazungumza michezo kila siku, tunakuletea zile habari zote za kimichezo ambazo wewe kama mfuatiliaji wetu wa PMTV unahitajika kuzipata. Lako ni moja tu, usiache kutufuatilia PMTV kwa kusubscribe account yetu ya PMTV ndani ya YouTube channel yetu, maana sisi kila siku tunakusogezea kile ambayo unahitaji kuyapata. Mimi naitwa Kaina, utanipata vizuri kama Kaina TZ ndani ya account yangu ya Instagram, lakini PMTV sisi pia tupo huko huko ndani ya Instagram, Facebook na Twitter kama PMTV TZ. Tukutane baadaye.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.